Ukiniuliza mimi nini natamani, nitakwambia natamani kila mwanafunzi ambaye hatasajiliwa kuingia chuo kikuu hana haki za msingi kupata mkopo bila kubagua amesoma wapi, ametokea wapi. Ukiniuliza mimi nitakwambia tu kila mwanafunzi hana haki ya msingi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna wanafunzi wanakosa mikopo kwa sababu wamesoma private school. Lakini tunafahamu ya kwamba sio kila mwanafunzi ambaye amesoma private schools ametokea familia yenye uwezo. Kuna wengine wamesaidiwa na mashirika ya kanisa, kuna wengine wamesaidiwa na mashirika binafsi mpaka kidato cha sita. Lakini kuna wanafunzi wamesomeshwa shule za private kwa sababu wazazi wao waliuza mpaka ng'ombe, mpaka mashamba. Sasa leo wamepata fursa ya kwenda chuo kikuu na uwezo wa mzazi unakuwa umeishia pale. Kwa hiyo unakuta mzazi amefanya jitihada kubwa za mwanae kupata elimu ya awali mpaka advanced level form 6. Lakini sasa anategemea sasa serikali imsaidie mwanafunzi ule kupata mkopo ili kusudi aweze kuendelea na masomo ya ngazi ya juu, lakini anashindwa kwa sababu yawezekana pesa ni chache ama kutokana na background ambayo amesoma. Tunafahamu jitihada za serikali na awamu ya sita. Tumpongeze mama yetu Samia. Kwanza mikopo ya wanafunzi imeongezeka kwa asilimia kubwa, lazima tukubali. Nizungumzie kuhusu uchaguzi. Vijana mpo? Vijana mpo? Tupo kwenye mwaka wa uchaguzi. Tupo kwenye mwaka wa nini? Mimi nimepata wenyekiti wa vijana mkoa, na mimi nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma, lakini nilipata wenyekiti wa nini? Wa UVCCM mkoa. Mwaka huu ni uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo kama ni uchaguzi ndani ya chama, ina maana ni fursa ya kila mtu, bila kubagua umri, bila kubagua kabila, bila kubagua uwezo, bila kubagua nini? Cheo. Kwa hiyo kama unaona una haki ya msingi, kama unaona una uwezo wa kuja kugombea nafasi yoyote, iwe ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa, iwe ni mwenyekiti wa chama mkoa, iwe ni mwenyekiti wa wilaya wa vijana, iwe ni nini, usiogope. Usiogope. Lakini nasisitiza kwenye uchaguzi huo, na viongozi tupo hapa wengine, tunaomba haki itawale, bila kujua huyu ni mtoto wa mjomba wangu, bila kujua huyu ni mtoto wa shemeji yangu, bila kujua huyu ni kabila mwenzangu, bila kujua huyu ni Marangu mwenzangu, bila kujua huyu ni nani, ni Mkibosho mwenzangu. Tunaomba haki ifanyaje? Lakini rushwa, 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 rushwa. Tusiende kwenye uchaguzi kwa mentality ya kwenda kutoa pesa, na tufahamu uongozi ni Mwenyezi Mungu anatoa, na watu watakaoweza kuzuia rushwa ni wale wenye nia ya kutaka uongozi, kutokubali kutoa rushwa.
Ya kwanza, najua mmeongea mengi, mkoa umeeleza hapo changamoto mbalimbali tumezisikia, lakini pia mwenyekiti wa UVCCM ndugu yangu Mushi ameeleza changamoto mbalimbali pamoja na za ajira. Naamini mengine yapo chini ya uwezo wenu, mengine hayapo chini ya uwezo wenu. Yale yote ambayo yanatuhusu sisi nimeyapokea, tutaenda kuyafanyia kazi, tutawasiliana. Bahati nzuri Ivan upo, mimi nipo tayari wakati unaofaa na usiofaa, uje tujadiliane haya. Wito mwingine, tusikubali kutumika, tusikubali kutumika. Mlinzi wa chama, mtetezi wa chama na jumuiya zake ni sisi sote. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba Tusiruhusu watu wowote wenye nia ovu ili kuharibu umoja na mshikamano wetu, aidha kwa fedha zao au kwa elimu zao au kwa vyovyote ambavyo wanataka. Hatutakuwa tunatenda haki. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tuwe tunalinda, tuwe kiungo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba chama chetu kinakuwa imara wakati wote. Jambo lingine ameshasema Levina kuhusiana na huu mfumo, na ameeleza vizuri sana kuhusiana na faida huu mfumo. Nitafuatilia siku hadi siku kuhakikisha kwamba nyinyi nyote, na naamini hivyo, mjiunge katika huu mfumo. Hizi changamoto nyingi mlizokuwa mnazungumza hapa tutazitatua kwa umoja wetu, na ili tuweze kuzitatua lazima tuingie kwenye ule mfumo, tujisajili.